ROMA'MKATOLIKI, rapa asiyekuwa na makuu, rapa asiyekuwa na nongwa, yani rapa fulani vya ambaye kiuhalisia ameamua kuweka wazi na kumtetea Diamond Platnumz. Unajua kwenye hili sakata la Diamond ameonekana kwamba amekopi idea ya watu wengi sana kwenye nyimbo yake ya Happy. Of course kaambiwa amekopi idea kwa Panto Ranking, kwa Mr Flavour, kwa Darassa, yani ni kama kuna baadhi ya nyimbo za hawa wasanii zinaonekana kabisa kwamba zinaendana na wimbo wa Happy. Sasa issue ni kwamba Roma bwana kaamua kuweka wazi kwamba ifike time kwamba Watanzania haswa kwa wale wasanii ambao tayari wameshapigwa magepu na Diamond wakubali kwamba mwamba yuko top na yupo kwenye level ambayo anatuwakilisha vyema. So it's better kwamba ifikie hatua kwamba yani sehemu ya kumpa maua yake Diamond basi inakuwa ni vizuri, na kama kuna walakini wa kutokuona kwamba labda pengine Diamond kuna baadhi ya makosa amekuwa akiyafanya, basi ifahamike kwamba yule ni binadamu. Na kwenye issue ya strategy za mziki, basi Diamond amewaacha wasanii wengi sana mbali. Kwa hiyo inapofikia kwenye swala labda la kukopi idea ya wimbo na kuweka sawa na mwisho wa siku kuachia at the meantime, nafikiri ni issue ambayo imekuwa iko planned kwenye upande wa management, lakini hatutaki kuamini kwamba labda Diamond hana idea ambazo ziko creativity ambazo alishawahi kuzifanya. Wimbo kama Komasava ambayo uliweza kuhit na ilikuwa ni idea ambayo haikuigwa kwa mtu wa aina yote. Kwa hiyo kwenye huu wimbo wa sasa imeonekana kuwa ndo gumzo na kufuta mazuri yote ya Diamond ambayo tayari ameyafanya. Sasa nimependa kwa the way ambavyo ameweza kuexpress kaka yetu ROMA'MKATOLIKI baada ya kuandika ujumbe kwenye upande wake wa Instagram, huku akiweka wazi kwamba ifikie muda kwamba mwamba inabidi apewe heshima yake, na kama ni kumpa respect lakini pia kumpa maua yake, basi it's better kabla mwamba hajafa, yani ifikie time tu kwamba watu wakubali kwamba no one like Diamond. Yani huo ni uhalisia na ni ukweli ambao unafanyika kwa vitendo. Yani tukiangalia makubwa anayoyafanya kuanzia kwenye issue ya audio making, lakini pia kwenye upande wa video production na hata issue za usambazaji, Diamond amekuwa yuko tofauti sana na wasanii. Ukifuatilia hata issue za attention ya wimbo wa Happy, ambapo the way ambavyo amejaribu kuweza kutune na kuhakikisha kwamba kwanza inaanzia nyumbani, attention ya kurudia bukta ile ile ambayo imeonekana katika video almost video 4 kwa hivi sasa, video ya show, video ya Kolokolo, video pia ya Komasava na wimbo pia wa Happy ambapo nguo ilikuwa ni ile ile. Kwa hiyo ameanza na attention ya hapa nyumbani, na mwisho wa siku pia alijua kabisa kwamba watu watareact na kila mmoja atakuwa akifanya pia suggestion ya huu wimbo uonekane kwamba it's better kwamba uendelee kupewa recommendation katika mitandao mbalimbali. So nafikiri ni IQ ambayo Diamond amekuwa akiitumia, na ndio maana pia hata ROMA'MKATOLIKI amekubali kwamba mwamba yeye amekuwa na IQ ya kitofauti ya usambazaji wa mziki wake. Kwa hiyo ifikie tu time wasanii wakubali. Kwa hiyo alichokizungumza Darassa na alicho kicriticize nafikiri hakiko sawa na hakiko sambamba na Roma.